Sijui nifanye nini kutegua hiki kitendawili. Nimejaribu kuiseti michongo lakini imebuma. Nina wasiwasi na fitna za watu, hii ngoma itabuma, itaniuma hii ngoma ikibuma.
E bana, PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ au sio?
Yes, e bwana mtazamaji wa PTV Tanzania, channel yako ya kijanja kabisa in town. Bila shaka uko poa kabisa, unaendelea kufuatilia harakati za PTV Tanzania ambazo tunazifanya. Nikujuze tu kwamba ni wasaa mwingine ambao tumemtafuta mkongwe wa game ya mziki wa Bongo Flava Tanzania, PNC.
Naam, naam.
PNC, unyama mwingi bro.
Da, mi nashukuru sana, niko poa.
Shino.
Wasalimie Mwanza.
PNC. Bwana, mashabiki zako wanasema bwana PNC bwana tumsikii bwana kwenye harakati za mziki wa Bongo Flava Tanzania. Tuambie kwanza ukimya wako, tatizo ni nini hasa?
Mi naona sasa hivi ukimya nimeuvunja kwanza, kwa sababu sasa hivi nina ngoma mpya inaitwa I Do. Nibebe kama mtoto, nisahau changamoto, kwa baridi nipe joto, we kivuli ni stili kwenye jua, everything I do melizika niwe wako, my dreams come true, leo nimegusa hisia zako. Ae, ae. Kama hivyo.
Umegusa hisia zake.
Hatari sana.
Mtoto huyo.
Mtoto mzuri wa Kispanyola sijui.
Au sio? Sasa hii ngoma yako ni ya mapenzi. Tuambie kwa nini umekuja na ngoma ya mapenzi?
Mimi nimefanya ngoma ambayo najua kabisa watu wengi sana sasa hivi wana asilimia kubwa nani mapenzi yanatawala. Kwa hiyo sasa mara nyingi unapokutana na vitu vya ambavyo vinaishi mnaishi navyo, ukivigusia kidogo vinakuwa zinateka hisia za watu. Kwa hiyo sasa nimeona nifanye ngoma ambazo pia watu wanapenda, wanapendezwa. Asilimia kubwa ukiangalia sasa hivi mapenzi, japo kweli kuna mambo mengi ndiyo yapo, lakini mapenzi asilimia kubwa ndio imekuwa story. Ukisikia mtu ananungunika kaumizwa ni mapenzi. Ukisikia mtu ana furaha zake na nini, mapenzi. Unaweza ukawa na mihela mingi lakini mapenzi yakakuzidi umri.
Nakumbuka unyama wako bwana, enzi zile PNC, miaka kama 10 ama 9 imepita, mzee wa Imebuma. Ah, mzee baba, unyama wa miaka ile mwanangu.
Kweli.
Kumbushe kwanza ile ngoma ya Imebuma alafu tuende na mambo mengine.
Kalika mchongo nilikuwa nikiwaza siku nzima, kameenda kombo inaniuma kifupi kamebuma, hata kalika bishosti kalikuwa kanumiza mtima, nimesikia maskendo eti kwamba kwa sasa kana ngoma, sijui nifanye nini kutegua hiki kitendawili, nimejaribu kuiseti michongo lakini imebuma, nina wasiwasi na fitna za watu, hii ngoma itabuma, itaniuma hii ngoma ikibuma. Yeah, kitu kama hicho.
Unyama sana ule.
Alafu unyama wenyewe ulikuwa kama masiara na ulitambaa sana ule. Mimi Imebuma nilifanya mwenyewe na ilikuwa ni project yangu mwenyewe baada ya mimi kuwa natoa ngoma sana lakini zilikuwa haziendi vizuri. Kwa hiyo na ndio maana nikaja kupata idea Imebuma, maana nilikuwa nikimsumbua bosi namwambia bana, mbona kila tukitoa ngoma kali zinabuma haziendi, kama nimefanya binadamu ile pale kwenda vizuri, nikaja nikatoa Yolela ikwenda vizuri. Kwa hiyo vitu kama hivyo nika namuuliza kumuuliza uliza vile, basi ndio akasema sasa hiyo Imebuma ndio idea ya kufanya sasa. Baada ya kusema hivyo na kweli tukaingia studio. Sasa nikamuuliza Imebuma ndio idea? Ndio idea ya kufanya. Sasa sijamuelewa elewa. Kwa hiyo tuimbe wimbo unaitwa Imebuma. Imba hivyo hivyo, Imebuma, elezea hayo yanayokusibu. Kwa hiyo tukaenda studio kwa Mazuu, nakumbuka kipindi hicho. Tukawa tumerekodi hiyo wimbo wa Imebuma. Na wimbo wa Imebuma ilikuwa kama masiara, na mwisho wa siku sikutegemea kama naweza nikafanyaje. Sikutegemea kama ni wimbo ambao unaweza ukaja kupendwa na watu na ukaonekana labda una mashiko kwa watu. Lakini mwisho wa siku mimi nimeutoa tu, haujakata wiki, nikipita mtaani nakuta watu wanasema Imebuma, Imebuma, kwa sababu ya ile story ya wimbo wenyewe. Watu gari limekwama kule wanaambiana Imebuma, Imebuma. Na nikasema hii Hii usemi huu umekuja kutokana na huu wimbo kumbe. Basi safi sana. Kumbe huu wimbo unafanya vizuri. Baadaye sasa kwenye vigodoro vingi tu nikipishana nako nakutana na hizo ngoma zinalia tu mtaani Uswahilini huko, ngoma imebuma imebuma inaenda. Kwa nikaona ni kitu kizuri kimejiuza chenyewe kiufupi, wala akikutumia nguvu sana. Kizuri kinajiuza chenyewe na watu wanapenda zile idea ambazo zinakuwa zina hisia za ukweli.
Ya Moyoni pamoja na hiyo Imebuma. Zile ngoma zako zote kali za zamani, tuambie hivi zilikupa manufaa kiasi gani PNC?
Ya Moyoni haikunipa manufaa kwa sababu haukuwa wimbo wangu. Imebuma imenipa manufaa kwa sababu ni wimbo ambao nilikuwa nikipita pita maeneo na okota okota senti zangu, na ndio ulikuwa ukinisaidia mambo mengi sana ya kimaisha. Basi naweza nikasemea tu kwa ufupi ni hivyo, ulinifaidisha kwa mtindo mmoja au mwingine. Kwa sababu ni wimbo ambao ulikuwa ukinifanya nikisafiri nikienda kupiga vimeo vyangu hapa na pale. Ulikuwa ni wimbo ambao nikija kupiga jukwani hivi watu wanainuka sana. Na nikapiga ngoma zingine, ngoma itakao kuja kushangiliwa ni Mbona Imebuma. Kwa hiyo nikaona kabisa huyu katika ile ngoma ambayo ilinifanya nikaitwa PNC Mbona, basi kuna ngoma nyingine ambayo imekuwa mwendelezo wa kuwasimamisha watu nikiperform Imebuma. Uswahilini wanapenda sana hiyo kitu.
Sawa, PNC wewe ni moja ya wasanii wakongwe kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Tuambie vijana wa sasa wanaleta heshima gani ama wanaonesha heshima gani kwako kama msanii mkongwe?
Kwanza sinaga muda wa kukutana na vijana wangu yoyote yule. Yaani kiufupi mimi niko busy na mambo yangu, lakini kama nikibahatikaga kuonana na mtu sijawahi kuona kanidharau zaidi bana, brother vipi, fresh fresh. Japo mimi sio mtu sana kujichanganya na washikaji sana, labda kujitoka toka nimetoka huko sisi tumeenda masehemu gani tukaonana onana. Mimi sinaga time hiyo kwa sababu na vitu vingi vya kufanya.
P Funk Majani na Master J waliwanyonya sana wasanii wa zamani. Hivi na ukweli ndani yake?
Sasa mimi kwa ukweli sina ukweli huo kwa sababu mimi ameninyonya kimtindo upi wakati mimi sijawahi kusimamiwa na producer. Labda kama walikuwa watu wanasimamiwa na maproducer wana ushahidi wao. Kwa sababu mimi hapa nikiwazungumzia kwamba walikuwa wananyonya watu siwezi kuwazungumzia. Mimi nilikuwa nikifanya kazi na GMC wasanii, ila meneja wangu aliyekuwa ameteuliwa kuwa meneja ilikuwa ni Mulibi. Hilo liko wazi. Kwa hiyo sasa mimi siwezi kuzungumzia sana upande wa maproducer kwamba kwa wananyonya, labda kwa wale waliokuwa lebo. Waliokuwa lebo ni kama watu kama wakina Feruzi, labda ukiuliza wakina Feruzi wanaweza kukuambia kuna watu walikuwa lebo kwa Majani pale, kwa kina wengi tu.
Manecha, kina Juma Nature, Temba.
Kwa wale ndio wanaweza wakajua ukweli. Lakini kwa upande wangu siwezi kujua kitu chochote kwa sababu sijawahi kuwa nasimamiwa na lebo.
Lakini enzi hizo wewe kama msanii mkongwe, enzi hizo ulikuwa unamuonaje P Funk Majani?
P-Funk alikuwa ni konki na mpaka leo ni konki. Kwa hiyo mimi namkubali, namkubaligi mwanzo na nitamkubali mpaka mwisho, kwa sababu kama nilimkubali mwanzo, kwa nini nisimkubali mpaka mwisho? Kwa sababu najua alichokifanya na anaweza kukifanya zaidi na zaidi. Kwa hiyo P-Funk ni producer mkubwa na ni producer mkali, yani sio mchezo, biti zilikuwa nzito.
Bongo Record
Nishafanya naye kazi, asha kunipaga kazi pale, nikafanya pale wimbo wangu na Fid Q unaitwa Rudi. Nakumbuka kuna wimbo ulikuwa unaitwa Rudi, nilifanya na Fid Q pale pale kwake P-Funk. Tena ilikuwa sijui ni beat ya Fid ile, ilikuwa na verse ya Fid, basi nikaikuta tu yani akanitunuku tu ile pale, nikawa nimejaribu kuingiza ingiza mashairi mashairi na kweli ikawa imetembea, ikawa imeeleweka na ilienda enda sana ile. Rudi ilienda.
kutoka mikononi mwa P Funk.
P-Funk Majani, biti nzito bana zile.
Jamaa alitisha miaka ile.
Vibaya sana. Na anatisha tu, yani sema labda kwa sababu yuko busy na mambo yake labda mengine, lakini kama akiamua kabisa akae atulie afanye mambo ya sanaa, naamini atakuwa ni hatari zaidi na zaidi.
P Funk Majani alisema kwamba lebo ya WCB inadidimiza wasanii. Yani Wasafi wale wananyonya wasanii wao. Ndo sasa P Funk Majani akaanza kuchambwa kwelikweli kwenye mtandao. Niambie, unapoona P Funk Majani anakosolewa kosolewa mtandaoni kwa kuzungumza kwamba WCB wanadidimiza wasanii wao, wewe unajisikiaje bwana Legendary PNC?
Mi bwana, kiufupi yani mambo ya hilo swali kwanza yani kiufupi ni zito kwangu yani, kwa sababu hata sielewi chochote. Yani mimi nimebaki kuwa mshabiki. Sijawahi kukutana na hiyo story, lakini kama umekutana nayo basi inabidi na mimi niitafute niangalie ilivyokaa, kwa sababu kila mtu anaongea anachojifeel kuongea. Kwa hiyo mimi ndio maana nikasema siwezi kuongelea kitu ambacho sijawahi kupitia mikononi mwake nikajua kama labda kuna shida gani. Yaani shida ambazo naweza nikazizungumzia ni zile nazopitia. Yaani kama hivi, mimi si ninatembea sehemu nakutana na misiafu imening'ata. Ikining'ata misiafu mimi ndo nitajua maumivu ya siafu yakoje baada ya kung'atwa.
Baada ya kung'atwa sasa.
Sasa siwezi kuongelea kitu ambacho hakijawahi kunitokea wala sijawahi kuwa hata na kujua, sijawahi kujua habari za huyo mtu anayeongelewa. Zaidi ya kuona tu ni mtu fulani, ni lebo, ni wasanii wapo pale, na mimi mwenyewe zaidi kuna wasanii na washabikia pale pale na wakubali na wanakubali na nakubali kazi zao. Kwa hiyo sasa siwezi kuzungumzia kuhusu wao sana tu. Siwezi kuongelea chochote.
Unampa big up P Funk Majani.
Nawapa big up watu wote. Majani nampa big up kwa kazi yake anayoifanya, na kuhusu watu wengine pia nitawapa big up kwa kazi zao wanazozifanya. Mimi nampa saluti mtu yote anayefanya kazi nzuri, anayekomaa, maisha yanaenda. Kwa hiyo siwezi kusema kuna tabaka fulani ninalo, sina tabaka na mtu yoyote. Sijui nifanye nini kutegua hiki kitendawili. Nimejaribu kuiseti michongo lakini imebuma. Nina wasiwasi na fitna za watu, hii ngoma itabuma. Itaniuma hii ngoma ikibuma.
E bana, PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ au sio?